Niseme nisiseme? Coalition agreement between UDA, ANC and Ford
Okay, welcome ladies and gentlemen to my YouTube channel. This is MIKEANN'S Reaction, and I'm very glad with you guys for your great and great support each and every time. Guys, today's reaction is that hope you have seen the rally that United Opposition they held there in Western region in Kakamega and those Bungoma County. That rally, it was a powerful rally, and the high population, watu ambao wamehudhuria rally imekuwa like never before. So that's why mimi nasema each and every time kwamba hawa opposition leader wanang'ang'ana each and every time kuhakikisha kwamba wanapata umaarufu. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and comment on my video, please.
Kenya on behalf of the Western Kenya region. Katika hii mkataba William Ruto akasema akipita atapatiana serikali 30% kwa jamii ya Mulembe. Akakubali atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapatiwa kiti ya speaker. Alafu akaweka mambo ya Waluhya hapo ndani, na hapo ndio maneno sasa iko sasa, si ndio? Riggy G ni msema ukweli, si msema ukweli? Sasa makubaliano ikakuwa namna hii: Musalia apewe kiti ya Prime Cabinet Secretary na akapewa, si ndio? Wetangula apewe Speaker of National Assembly na akape. Hiyo ni yao na mabibi yao, si ndio? Nayo mambo ya Waluhya ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambayo ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Namba 2, ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka kidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Kwa hiyo mkataba ikawekwa ya kwamba factory ya Mumias na Nzoia itawekwa equipment mpya, badala ya kuweka equipment mpya Kasongo na Wahindi ya kuwa na kununua hizo faktoria. Pia ikawekwa ya kwamba kutaanzishwa industry ya samaki, agro processing, na vijana waandikwe kazi. Kuna vijana waandikwa kazi. Sasa baada ya hii maneno yote, na mimi nikaandika na yeye ya Mlimani ya kwamba mimi nitakuwa naibu wa rais, nikachaguliwa. Tukaweka mambo ya barabara na kila kitu, akanichenga. Nikaita Musalia na Wetangula mkutano, nikaambia Omwami, hii mtu alitubeba ufala. Wewe Musalia umepata yako ni sawa, wewe Wetangula umepata ni sawa, mimi Riggy G nimepata ni sawa, lakini watu wetu mambo yao haku. Mimi nikaambia Musalia na Wetangula, wacha tuketi na hii mtu tumuulize mambo ya watu wetu iko wapi. Musalia akasema, hii hapana Mwami, hii mtu ni mkali sana. Hii Musalia ni muoga. Ni muoga si muoga? Musalia akasema, mimi nimeumia siku mingi, vile nilipata yangu wacha nitosheke. Kama mimi nimepata, Waluhya wamepata. Nikauliza Weta, wewe Weta ulipata yako, watu ya magharibi hakuna kitu wamepata, si tukae na Kasongo tumuulize.
Akasema hapana, hii mtu atatuletea shida. Mimi kwa sababu ni mwanaume mtoto ya Maumau, nikaenda kwa Kasongo nikamwambia ile uliahidi mlima, mimi yangu nilipata kwa kura, nataka barabara, nataka maji, nataka kila kitu. Kasongo akaniambia wewe nitakufukuza, nitakufukuza. Akaita Wetangula akamwambia weka mjadala tufukuze hii mtu anauliza mambo mingi. Wewe Wetangula ni muungwana, wewe ulipata yako ulitosheka, wewe mimi nakupenda. Wewe Musalia hunisumbui kama hii Gachagua, ulipata yako ukatosheka, hii ya Waluhya hunisumbui. Wewe Wetangula na Musalia nitakaa na nyinyi, lakini huyu Riggy G anauliza mambo ya wananchi, munisaidie fukuze yeye. Huyu Wetangula na wabunge wakanifukuza. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 afanya, mtadanganywa mrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudisha Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Mko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1 1,000. Iko factory. Nyinyi mko sababu ya kuunga Kasongo. Wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya safari, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wangapi wamekaribisha Kuzo Riggy G hapa? Riggy G amekaribishwa hapa nyumbani na makuzo. Sisi ni cousins. Sisi ni familia moja. Huyu Kasongo alikuwa anapiga kelele ati Riggy G anasema makuzo wakae pamoja. Wewe Kasongo, wachana na familia yetu. Kwenda tafuta makazi ni yako huko Sudan, pahali uliwacha makuzo yako. Aende Sudan asiende? Mimi nakuja hapa kutafuta vile tutaishi pamoja. Juzi nimesema mimi na hao viongozi tumeamua tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Muko tayari? Wangapi wanasema kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo? Hapa jamii ya Mulembe, huyu Kasongo amebeba nyinyi ufala. Anatuma personal assistant yake mtu ya standard 2 anaitwa Faruk, ati kudanganya Waluhya ati watafanya Wetangula president 2032. Ni uongo si uongo? Nyinyi mnaweza amini hiyo uongo? Sasa wewe Kasongo unatuma Faruk kudanganya Waluhya ati utawapatia urais 2032. Wewe hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sugoi. Sasa utasaidia Wetangula ukiwa wapi? Namba 2, umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Leta hiyo. Wewe umezoea kudanganya watu ya Mulembe. Riggy G aseme asiseme? Atoboe asitoboe? Mimi nilikuweko mazungumzo kati ya Musalia na Wetangula na William Ruto nikiwa shahidi. Mkataba ukaandikwa kati ya William Ruto na jamii ya Mulembe ambaye Musalia na Wetangula waliweka kidole, na ile mtu anaitwa Soprano ndio alikuwa shahidi ya Kasongo. Mimi Riggy G nilikuwa nimeketi hapo, mkataba ukaandikwa, si ndio? Niseme nisiseme?
Coalition agreement between UDA, ANC and Ford Kenya on behalf of the Western Kenya region. Katika hii mkataba William Ruto akasema akipita atapatiana serikali 30% kwa jamii ya Mulembe. Akakubali atapatia Musalia kiti ya Prime Cabinet Secretary na Wetangula atapatiwa kiti ya speaker. Alafu wakaweka mambo ya Waluhya hapo ndani, na hapo ndio maneno sasa iko sasa, si ndio? Riggy G ni msema ukweli, si msema ukweli? Sasa makubaliano ikakuwa namna hii: Musalia apewe kiti ya Prime Cabinet Secretary na akapewa, si ndio? Wetangula apewe Speaker of National Assembly na akape. Hiyo ni yao na mabibi yao, si ndio? Nayo mambo ya Waluhya ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambaye ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Namba 2, ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka kidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Kwa hiyo mkataba ikawekwa ya kwamba factory ya Mumias na Nzoia itawekwa equipment mpya. Badala ya kuweka equipment mpya, Kasongo na Wahindi wakanyakua na kununua hizo faktoria. Pia ikawekwa ya kwamba kutaanzishwa industry ya samaki, agro processing, na vijana waandikwe kazi. Kuna vijana waandikwa kazi. Sasa baada ya hii maneno yote, na mimi nikaandika na yeye ya Mlimani ya kwamba mimi nitakuwa naibu wa rais na nikachaguliwa. Tukaweka mambo ya barabara na kila kitu. Akanichenga, nikaita Musalia na Wetangula mkutano. Nikaambia Omwami, hii mtu alitubeba ufala. Wewe Musalia umepata yako ni sawa. Wewe Wetangula umepata ni sawa. Mimi Riggy G nimepata ni sawa. Lakini watu wetu mambo yao haku. Mimi nikaambia Musalia na Wetangula, wacha tuketi na hii mtu tumuulize mambo ya watu wetu iko wapi. Musalia akasema, hii hapana mwami, hii mtu ni mkali sana. Hii Musalia ni muoga. Ni muoga si muoga? Musalia akasema, mimi nimeumia siku mingi, vile nilipata yangu wacha nitosheke. Kama mimi nimepata, Waluhya wamepata. Nikauliza Weta, wewe Weta ulipata yako, watu ya magharibi hakuna kitu wamepata, si tukae na Kasongo tumuulize? Akasema hapana, hii mtu atatuletea shida. Mimi kwa sababu ni mwanaume mtoto ya Maumau, nikaenda kwa Kasongo nikamwambia, ile uliahidi mlima, mimi yangu nilipata kwa kura, nataka barabara, nataka maji, nataka kila kitu. Kasongo akaniambia, wewe nitakufukuza, nitakufukuza. Akaita Wetangula akamwambia, weka mjadala tufukuze hii mtu anauliza mambo mingi. Wewe Wetangula ni muungwana, wewe ulipata yako ulitosheka, wewe mimi nakupenda. Wewe Musalia hunisumbui kama hii Gachagua, ulipata yako ukatosheka, hii ya Waluhya hunisumbui. Wewe Wetangula na Musalia nitakaa na nyinyi, lakini huyu Riggy G anauliza mambo ya wananchi, munisaidie tufukuze yeye. Huyu Wetangula na wabunge wakanifukuza. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, Mtadanganywa mumrudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudisha Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Watu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya Magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1 1,000. Iko factory. Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu yoyote? Sasa ati Farouk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa, ameambia Hassan Joho nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu ati atamwachia 2032. Si mtu ni muongo? Sasa kuna mwanamke mmoja anaweza kuwa na wanaume nne. Hii kiti moja ameahidia wanaume ngapi? Ni muongo si muongo? Wewe Kasongo, kabla huja kuja Western kuahidi kiti ya 2032, kabla huja kuja kuomba kura, ile ahadi uliweka kwa mkataba ya kilomita 100,000, kabla next year mwezi ya 8 kuja hapa ujenge rami kilomita 1,000 ndio uweze kuzungumza na hii Waluhya. Waluhya oye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kasongo aende asiende? Mimi pale nyumbani nimeunganisha kura milioni 7. Pale Mlima 7 million. Pale Nairobi tumeunganisha milioni 3. Tukiweka pamoja 10 million. Tunataka watu ya Mulembe muunganishe kura milioni 5. Tuongeze na ile 10. Tushikane na ya Kalonzo milioni 3.5. Tunataka huyu jamaa tumfukuze na kura milioni 20. Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wanasema tutafuta kiongozi mmoja? One presidential candidate. Tuko hapo? Mimi nauliza, tukisema ni huyu Eugene Wamalwa mtakubali? Tukisema ni Kalonzo Musyoka mtakubali? Tukisema ni Muturi mtakubali? Na wakisema ni Riggy G? Na wakisema ni Riggy G? Kwanza mimi wakisema ni mimi, huyo jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua juzi alikuja mazishi pale Nyandarua, uliniona? Ameketi hapo, nikamwambia hakuna boma haina mwenyewe, hapa ni kwangu, ukuje polepole na ukuje na adabu na usilete kiherehere hapa. Nikapewa microphone, nikamsomea dakika 30. Nikamwambia wewe ni mwizi, wewe ni mdanganyifu. Alikunywa maji chupa 16. Kasongo ahangaike, ahangaishwe asihangaishwe? Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Tena kijana ingine yangu mtoto mdogo ya miaka 34 anaitwa Senator John Methu. Yule kijana ya Mau Mau iko na mandevu. Akamwangalia Kasongo, na Kasongo ameketi hapo. Akamwambia wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini nyinyi watu ya Rwanda najua mnaheshimu Kasongo lakini, mnaheshimu Kasongo lakini. Wangapi wanasema tutafuta kiongozi mmoja kupigana Kasongo? Asanteni sana Makuzo, thank you very much.
Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ama umechoka jamani? Huyo ni naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya.
Sasa nataka niwaletee aliyekuwa makamu wa rais wa 10 wa Jamhuri ya Kenya. Kutoka hapa kwetu Vihiga tulipeana yule vice president wa 7 Musalia Mudavadi, mnakumbuka? Tukapeana vice president wa 8 Wamalwa Kijana, mnakumbuka? Tukapeana vice president wa 9 Moody Awori, mnakumbuka? Na leo nimekuja hapa na deputy president na vice president. Kuna wengine wanatembea hapa tu wanatisha Waluhya ati oh, huyu Musalia tutampa deputy president, kwa hivyo mnipe 2 term. Nyinyi mnashtuka na mambo ya vice president kweli? Si mmetoa watatu? Ninyi mnataka namba 2 ama namba 1? Mko tayari tuchukue namba 1? 2027 ama 2032? 2027 ama 2032? Wangapi wanasema 2027? Nataka sasa niwaletee the 10th Vice President of the
Kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Wakati umefika mjikomboe. Muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo mimi nauliza, mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo aende asiende? Iko barabara kilomita 1 1,000. Iko factory. Nyinyi mko na sababu ya kuunga Kasongo mkono? Mko na sababu yoyote? Sasa ati Farouk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa, ameambia Hassan Joho nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu ati atamwachia 2032. Si mtu ni muongo? Sasa kuna mwanamke mmoja anaweza kuwa na wanaume 4. Hii kiti moja ameahidia wanaume ngapi? Ni muongo si muongo? Wewe Kasongo, kabla huja kuja Western kuahidi kiti ya 2032, kabla huja kuja kuomba kura, ile ahadi uliweka kwa mkataba ya kilomita 100,000, kabla next year mwezi ya 8 kuja hapa ujenge rami kilomita 1,000 ndio uweze kuzungumza na hii Waluhya. Waluhya oye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kasongo aende asiende? Mimi pale nyumbani nimeunganisha kura milioni 7. Pale Mlima 7 million. Pale Nairobi tumeunganisha milioni 3. Tukiweka pamoja 10 million. Tunataka watu ya Mulembe muunganishe kura milioni 5. Tuongeze na ile 10. Tushikane na ya Kalonzo milioni 3.5. Tunataka huyu jamaa tumfukuze na kura milioni 20. Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wanasema tutafuta kiongozi mmoja, one presidential candidate? Tuko hapo? Mimi nauliza, tukisema ni huyu Eugene Wamalwa mtakubali? Tukisema ni Kalonzo Musyoka mtakubali? Tukisema ni Muturi mtakubali? Na wakisema ni Riggy G? Na wakisema ni Riggy G? Kwanza mimi wakisema ni mimi, huyo jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua juzi alikuja mazishi pale Nyandarua, uliniona? Ameketi hapo, nikamwambia hakuna boma haina mwenyewe, hapa ni kwangu, ukuje polepole na ukuje na adabu na usilete kiherehere hapa. Nikapewa microphone, nikamsomea dakika 30. Nikamwambia wewe ni mwizi, wewe ni mdanganyifu. Alikunywa maji chupa 16. Kasongo ahangaike, ahangaishwe asihangaishwe? Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Tena kijana ingine yangu mtoto mdogo ya miaka 34 anaitwa Senator John Methu. Yule kijana ya Mau Mau iko na mandevu. Akamwangalia Kasongo, na Kasongo ameketi hapo. Akamwambia wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini nyinyi watu ya Rwanda najua mnaheshimu Kasongo lakini, mnaheshimu Kasongo lakini Wangapi wanasema tutafute kiongozi mmoja kupigana Kasongo? Asanteni sana Makuso, thank you very much.
A big rally shocks Ruto in Kakamega, whereby Rigathi Gachagua held a big rally in Kakamega and makes William Ruto to panic and have to think what he will do in comes 2027 election, because things venye zinaenda kwa ground ni kama Rigathi Gachagua anazidi kupata that population na that power each and every time, because amepenya hadi Western na anazidi kuzunguka akisema ya kwamba atahakikisha ameweza kuweka kura zote kwa kikapu kimoja. I remember William Ruto saying that mwenye alikuwa anamsumbua ni Raila Amolo Odinga tu na Raila Amolo Odinga hayupo Mona. So Rigathi Gachagua amemwambia kwamba waliokuwa wanakusumbua ni Raila Amolo Odinga, yes, but now is Raila Amolo Odinga in different people. And remember, believe me or not, comes 2027 election, William Ruto has hard time to make sure that kura zote zimeenda kwa kikapu kimoja na watu wameweza kumpigia kura comes 2027. And you will believe with me by saying that things venye zinaenda kwa ground na ni different zaidi venye yeye mwenyewe anatazamia, kwa sababu hajaweza kutazamia kama United Opposition watakuwa na that power. Tukizungumzia power, unaona kwamba Edwin Sifuna yuko ndani, George Natembeya yuko ndani, Eugene Wamalwa yuko ndani, Rigathi Gachagua ndio huyo, Kalonzo Musyoka yuko ndani. So that movement ambayo wako nayo ina make William Ruto to panic each and every day, na anajiuliza what atafanya nini kuhakikisha kwamba kura zote zimeingia kwa kikapu kimoja ambacho ni chake. Na mkataba wa Linda Mwananchi pale Western Region wamesema ya kwamba they will come up with one plan and they will select one person kusimama na kumenyana na William Ruto, ambapo imekuwa ni kama changamoto kwake, na wanajiuliza who will nani atabeba hiyo. So plan ambayo wako nayo kusema kweli tu ni kwamba kuhakikisha ya kwamba kibarua ambacho wako nacho ni kuhakikisha William Ruto ameenda nyumbani very early in the morning. Je, wataweza kweli? Na plan zao je, zitafaulu? Kwa sababu things kwa ground na venye wanataka ni vitu viwili tofauti, kwa maana kila mmoja anataka kile ambacho anatazamia. Na ukiangalia Rigathi Gachagua amesema ya kwamba this time pia Western Region wataweza kupewa nafasi juu zaidi pale kwenye serikali ambayo inakuja ya Linda Mwananchi na opposition, United Opposition. But rally ambayo imekuwa Kakamega, sorry, hiyo ndio inaweza kushtua William Ruto kwa sababu imekuwa rally ya watu wengi zaidi, na wengine wanasema kwamba Rigathi Gachagua yes, hawezi toka, yes, but kulingana na venye kuko, akiweza kutoka hivyo, kwa hakika ataweza kuwa mtu mwingine wa maarufu zaidi na ataweza kuwa mtu ambaye anatazamiwa na watu wengi sana, na ndiposa utaweza kukubaliana na mimi ya kwamba kibarua ambacho William Ruto anacho ni kuhakikisha ya kwamba ameweza kusambaratisha huo uhusiano, ambapo imekuwa vigumu zaidi kuweza kusambaratisha uhusiano kwa sababu watu wanazidi kuwa wengi, hasa Rigathi Gachagua na Edwin Sifuna. Hao watu wako na watu ambao wanawafuata each and every time, na idadi kubwa ya percentage kubwa ya watu wanawafuata. So that's why utaweza kukubaliana na mimi ninaposema ya kwamba this time round William Ruto has to change his plan, unless otherwise. But if you are watching me for the first time, please remember to sub, to like and to comment on the video. Please, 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 that is my humble request. And before you do that, please subscribe to this channel. Thank you. God bless you so much. Until we meet again in another video.